Mtazamaji wa ukurasa wa Mtumishi Paul Facebook na YouTube Moto Ulao, Instagram mtumishi.paul. Niko tena bado jiji la Mbeya siku ya Jumamosi, muda mzuri wa jioni. Naendelea kukupongeza wewe ambao unaendelea kutufuatilia, lakini nikushukuru kwa nafasi ambayo unaendelea kuitoa. Lakini wenyeji wa jiji la Mbeya, Mtumishi Paul bado niko jiji la Mbeya, na kesho nikualike kwenye ibada mahali pale kwenye kanisa letu zuri ambapo nimefikia la Mount Bible Church Pentecoste kwa mchungaji mwenyeji wangu hapa. Lakini pia ninapokualika nimkaribishe mchungaji, atawasalimia tena na kuwakaribisha siku ya kesho, na atatupa ratiba ibada yetu kesho inaanza saa ngapi na vile vipindi vilivyopo, na tutakuwepo pale, tutakuombea. Nikukaribishe kwanza, nimkaribishe mchungaji akukaribishe. Karibu baba.
Asante sana. Naam, nasema asante kwa ajili ya nafasi nzuri. Kwanza kabisa majina ni Mchungaji Wile Mwangomo, nipo pale maeneo ya Lioto, kanisa linapatikana pale katika kata ya Ilemi. Niwakaribishe sana sana watu wote wa jiji la Mbeya, na namna ya kufika pale kutoka kwenye barabara kubwa maeneo ya Kabwe, panda bajaji mpaka maeneo ya Lioto, lakini ukitokea maeneo ya Mwanjelwa panda bajaji utafika maeneo ya Lioto, na pia unaweza ukatokea njia ya Ilomba utapanda bajaji au na usafiri wowote mpaka maeneo ya VETA kuelekea eneo la Usakatigo. Niwakaribishe sana watu wa aina zote, wamama na wababa, makabila yote, karibuni sana watu wote, tunawakaribisha sana. Ibada yetu inaanza saa 3:30, tutakuwa na Sunday school mpaka saa 4. Baada ya hapo tunaanza ibada kubwa mpaka saa 6:30. Karibuni sana na Mungu atawabariki sana.
Amina. Mpenzi mtazamaji wetu, kama mchungaji alivyowakaribisha, tutakuwepo na tunawapenda, tutawahudumia. Hapa ni jiji la Mbeya, tuko katikati ya jiji kama ambavyo unaona ni katikati ya jiji letu la Mbeya. Nikukaribishe kwenye ibada na tutakuhudumia, na baada ya hapo mimi nitakuwa najiandaa kurudi Dar es Salaam. Karibuni sana tushiriki ibada, hasa wakazi wa Mbeya. Karibuni kwenye ibada hii nzuri. Mungu wa mbinguni awabariki, muwe na jioni njema, jiandae vizuri, tukutane kwenye ibada. Amen.